Okay bwana, na tunaanzia kwa huyu mwamba. Huyu mwamba alikuwa ameshikilia mateka Zelha, Fidan pamoja na Aziza na kuambia hivi, kuweni wapole. Huko nako bwana Jemo alikuwa anamuuliza basi, umepeleka wapi dada zangu? Unapeleka wapi dada zangu? Niambie unapeleka wapi? Lakini mwisho wa siku ambaye tulia, kuwa mpole, tulia. Sasa bwana mkubwa Jemo akabidi amuulize basi, nini imefanya? Sasa basi akabidi amwambie, sasa wewe si ndio ulichukua dogi wetu? Sasa kunako Deva akamwambia, umeona sasa hawajatujali, wameamua kuondoka. Yaani tena ni mke wangu kabisa ameondoka bila kunipa taarifa. Hajaniambia tena anapokwenda. Sasa huko bwana mkubwa David ikabidi amfuate Melissa, ambaye Melissa, naamini kwamba utakuwa umeshakubali haya yote umeshashindwa. Lakini mwisho wa siku bibi Melissa ambaye hivi, sijashindwa bali nimekuja kuambia hawa kwa heri. Lakini mjomba mtu akamwambia, sikiliza, siku ambayo utajutia tafadhali, niko hapa na kusubiria mjomba wangu. Mimi niko hapa na kusubiria kwa kipindi chochote kile. Mwisho wa siku bibi anambia sawa mjomba, nimekuelewa na kuondoka. Huko nako Deva na anamwambia Mesut kwamba amtafute wapi alipo Aziza. Huko nje bwana harusi anacheza vibaya mno. Mwisho wa siku bwana harusi akabidi aambiwe na bibi yake kwamba njoo hapa tulie sasa. Hawa watu mbona wanatokea? Anambia hivi wanakuja sasa hivi. Akatoka kina Hashim anashuka, bibi huyu alimuona Hashim alikuwa anataka kuja maeneo yake, lakini bibi yule alijificha. Huko nako yule bibi mtu na Melissa bibi, haya huyu anafanya nini? Anambia huyu si mama yake na huyu, lakini Nekla alikuwa hataki kabisa aende kwenye harusi, lakini bibi huyu dogo kanda anajificha ficha, alipata kukutana uso kwa uso na bibi Melissa. Bibi Melissa ibidi amwambie mchumbaki kwamba tuondoke. Mchumba mtu akapiga mluzi, gari kaja pale ya maharusi, gari ilivyokuja maharusi hao wakasana elekea wapi? Ukumbini. Bwana mkubwa Hashim tena kama kawaida yake ikabidi aongoze wale waalikwa kuelekea wapi? Ukumbini. Sasa kumbe David alikuwa anatazama ile show nzima, lakini mwisho wa siku bwana mkubwa Deva akabidi amwambie kwamba ishamtuma Mesut wapi akamtafute bibi Aziza. Sasa mjomba akawa anachungulia pale dirishani, alipata kumuona Samit na mdogo wake ameshuka pale chini, lakini mdogo aliwaona anambia kulikoni, yuko wapi Aziza, yuko wapi Jemo? Lakini mjomba alipofika pale anambia tafadhali niambie nimtulie, niambie nini kilichotokea. Sasa bibi huyu alikuwa na wasiwasi kweli kweli. Sasa mwisho wa siku mjomba akabidi aambiwe kabisa tumetekwa, ndugu zetu wametekwa, ambia hivi tumeambiwa tukuonyeshe hili sasa tutajua nini kinachotokea. Dave labda akashapaga bwana mkubwa David alikuwa ashajua kabisa aliyemchukua ni Abbas. Bibi yule kabisa achanganyikiwa, lakini wale watoto waambia hivi tumeambiwa msipeleke hii kesi polisi, lakini Dave anaambia hivi msijali, nitatafuta. Dogu apeleke watoto ndani. Wakati Dogo apeleka watoto ndani, Yusufu alimwambia bwana Devla chanzo cha huu mkasa mzima na kumwambia kwamba hivi Dogo ndo alitekwa, lakini sisi mimi na mjomba tulienda kumwokoa Dogo kutoka mikono ya Abasi, lakini mwisho wa siku hakutaka kujadilia sana. Sasa akawa anafunga safari ya kwenda kuwaokoa Fidan, Zelha, Azizi pamoja na Jemo.